Naam, kwenye sehemu ya vijimambo kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi, na hii ipo kwa both wanaume na wanadada, yani wa kike na wa kiume wote, na especially watu ambao ni grown ups, watu ambao wamefika umri wa kuolewa, kuoa, ama wako kwenye ndoa na kadhalika. Kuna visa ambavyo wakati mwingine navipata hapa ambavyo vinakustajabisha sana. Naam, kivipi? Unapata mtu ambaye labda walioana, mme na mke wamepatana, vijana ambao wana hustle, niruhusu nitumie neno hilo, wanang'ang'ana ng'ana kimaisha, wanabambanya bambanya, vijana wanasema. Kwa hivyo wanabambanya bambanya kimaisha. Alafu la kustajabisha ni kwamba aidha mmoja amemsaidia ama hajamsaidia, lakini ifike mahali mmoja life imekubali kidogo, amefika mahali mambo yamekuwa heri kiasi. Alafu wakati unapofaulu maishani, unaamua yule ambaye ni mkeo ama yule ambaye ni mme wako unamtupa, unaachana na yeye, unaenda unaacha tu, unaacha huyu mwanadada pale ang'ang'ane peke yake na watoto, ang'ang'ane peke yake pale akiendeleza maisha. Wewe umeenda umejipa, na wewe ndio umepata kazi, umeenda umeponda raha kule. Vice versa pia also applies. Wewe mwanadada ambaye ulikuwa uko pale mnyenyekevu kwa mume wako, lakini mume wako unapopata kazi hivi na mume wako hana po po, unamwacha pale na watoto ajisoti. Anasema mimi hasa nimerudi msichana niolewe tena. Aya. Hiyo ni kujuza kwamba kama wewe ni mmoja mwenye hiyo tabia, hiyo ni tabia mbaya. Kumbuka hivi, wasema Waswahili kwamba aliye juu mngojee chini. Kwa hivyo, na mtu mmoja akasema wale watu unakanyaga na kuwaumiza unapopanda juu, utawahitaji sana utakapokuwa unashuka chini. Kwa hivyo ni vema kaa na watu vizuri, na haswa wale ambao mmeoana, unafika mahali unadharau mke wako, unadharau mume wako, utafika mahali utatamani kumrudia, lakini atasema nilifunga hiyo chapter. Kwa nini wengine wanafanya hivyo? Alafu unapata mwishowe labda ulimwacha na watoto ateseke peke yake, alafu mwishowe unapata yule mtoto uliacha pale amefaulu maisha. Yeye ndio governor wa eneo la kwenu, yeye ndio senator, yeye ndio MP, yeye ndio president, yeye ndio Akishafaulu anaanza kusema hiyo ni damu yangu, hiyo ni damu yangu. Na ulimwacha. Hata huna aibu. Kwa hivyo unafika mahali kwa sababu umefaulu. Haya. Pesa wakati mwingine nilikwambia upata mabawa nina fly. Maandiko yanaongea kuhusu hayo. Inapata mabawa, ina fly. Nikifly hutaiona, na ikishaenda, je, utarudia yule ambaye ulikataa kwa sababu una pesa? Na kwani mlioana kwa sababu hamna pesa? Mkipata mnaachana. Hiyo ni tabia mbaya. Kama wewe ni mmoja wao, unapofaulu unatupa marafiki, unapofaulu unatupa mpaka mke na au mume. Haya. It's just a matter of time. Please, tubu kabla ya kufikia hayo, urejeane na familia yako na maisha yaendelee. La sivyo usije ukalaumu mtu. Hiyo ni tabia mbaya. Na nikujuze kwamba, na ukweli wa maisha ni kwamba siku zote sio Jumanne, siku zote sio Jumatatu, na siku zote sio Ijumaa. Kuna siku mambo yanaweza kawa juu na kuna wakati mwingine mambo yakawa chini. Siku katika maisha si kila mahali kwa barabara ni mteremko. Kuna kupanda juu na kuna kuteremka. Kuna milima na mabonde, na pesa huisha. Pesa huisha. Kwa hivyo usijivune na kuringa juu ya pesa, maana unapotupa familia yako kwa sababu una hera, unawatesa, siku moja utawahitaji. Nimalizie pale, lakini kwenye tabia chwara hiyo, kama wewe ni mmoja wao, achana nayo. Tabia chwara sana. Nikoje vijimambo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.